Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Juma kabla ya khutba na swala, kwa lengo na madhumuni ya kujikumbusha katika masala muhimu yanayohusu dini yetu. Kama mnakumbuka, masomo yote haya mfululizo tumekuwa tukizungumza kuhusu umuhimu wa siku ya Juma na fadhila zake, lakini wiki iliyopita tulijifunza kuhusu adabu za siku ya Juma na mambo ambayo yanayopaswa kufanywa katika siku ya Juma na yale ambayo yasiyofaa kufanywa katika siku ya Juma. Wiki iliyopita tulizungumzia mambo muhimu matatu ambayo inamfaa kila Muislamu ajitahidi kwa siku za Juma, pamoja na yale tuliyojifunza, lakini aweze kujihusisha nayo sana kutokana na umuhimu wake. Katika mambo ambayo tulijifunza yanayofaa kufanywa ndani ya siku ya Juma, tulisema yustahabu qira'atu surati al-Kahfi, imesuniwa au ni sunna kwa Muislamu siku ya Juma ajitahidi kusoma Suratul Kahfi fi lailatiha au yaumiha, ikiwa ni katika usiku wa kuamkia Ijumaa au siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Ni sunna kwa Muislamu asome Suratul Kahfi siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man qaraa suratal kahfi fi yawmi al-jum'ati adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuonyesha umuhimu wa usomaji wa hiyo Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa, kwamba yoyote atakayesoma Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, adaa lahu minan nuri ma baina al-jum'atayn, ataangaziwa mtu huyo na nuru kati ya Ijumaa mbili. Ukisoma Suratul Kahfi nyumbani kwako, ukisoma Suratul Kahfi dukani kwako, ukisoma Suratul Kahfi mahala popote ambapo panakunasibiana na wewe, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo ataangaziwa na nuru kati ya Ijumaa mbili, kutokea Ijumaa hadi Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuangazia nuru, na ukiangaziwa nuru na Mwenyezi Mungu ndio umeangaziwa maisha yako pia. Ukiangaziwa nuru na Mwenyezi Mungu, maana yake ndio umeangaziwa shughuli zako pia. Ukiangaziwa nuru na Mwenyezi Mungu ndio umeangaziwa mambo yako yote. Nikatoa mfano wa makuzi na malezi huku tulikokulia, tulikuwa tukishuhudia wazee wetu kila inapofika siku ya Ijumaa, basi huweka kile kiti chao cha nguo cha uvivu kile, anaweka kwa ndani mlangoni pale, alafu anasoma suratu Yasini na suratu Kahfi. Baada ya hapo anaondoka na kwenda sokoni, akitoka sokoni anaenda zake msikitini. Kheri ilikuwa ni kubwa na maisha yalikuwa mazuri, na miji yote waliokuwa na desturi hizi ilikuwa ni miji yenye baraka. Lakini sasa baraka hazipo, sasa kheri nyingi hazipo, kwa sababu yale mambo ya msingi ambayo yanaweza kutufaa katika maisha yetu Waislamu tunakuwa tunayapuuza. Na tukasoma jambo jingine, al-iktharu min as-salati was-salami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo inafaa kwa Muislamu kuyafanya ndani ya siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, al-iktharu min as-salati was-salami ala rasulillah, ni kuzidisha kwa wingi kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni jambo muhimu, halina gharama yoyote, kumtakia rehema na amani mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa ni jambo lenye kheri na faida kubwa kwa Muislamu ambalo hapaswi kuliacha kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikthiru alayya min as-salati yawm al-jum'ati wa laylata al-jum'a faman fa'ala dhalika kuntu lahu shahidan wa shafi'a yawm al-qiyamah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikthiru alayya min as-salati, kithirisheni kwa wingi kunitakia rehma, yauma al-jum'ati, siku ya Ijumaa, wa lailata al-jum'ati, na usiku wa kuamkia Ijumaa. Mtume anasema faman fa'ala dhalika, yoyote atakayefanya hivyo kumtakia rehema Mtume kwa wingi katika siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia Ijumaa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu lahu shahidan, nitakuwa kwa mtu huyo ni shahidi, nitakayemtolea ushahidi wa shafia, na nitakuwa mwombezi wa mtu huyo yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kufanya kwa wingi kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia Ijumaa, Mtume anadhamini hilo kwamba siku ya Kiyama yeye mwenyewe atafanya kazi ya kuombea, atafanya kazi ya kuombea, lakini pia atafanya kazi ya kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema faman fa'ala dhalika, yoyote atakayefanya hivyo, kuntu lahu shahidan, nitakuwa shahidi wa mtu huyo, wa shafi'an, na nitakuwa mwombezi wa mtu huyo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunafundishwa hapa Waislamu katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa wingi siku ya Ijumaa ni pamoja na kumtakia rehema na amani mtume Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabii zipo katika njia nyingi. Unaweza ukasema ile unayoifahamu iliyozoeleka kwa watu wote, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi au sallallahu alayhi wasallam. Yote haya ni maneno ya kumtakia rehema na amani Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambaye anasema mwenyewe kwamba atakayedumu na kufanya kazi hii ya kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku za Ijumaa na kwa usiku wa kuamkia Ijumaa, Mtume anatuhakikishia kwamba yeye mwenyewe siku ya Kiyama atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akutaje kwa jina, kukutolea ushahidi. Ni nani mkweli wa kuaminika kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye mwenyewe atasimama amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, ninatoa ushahidi juu ya fulani bin fulani kwamba mtu huyu katika maisha yake ya dunia alikuwa akinitakia rehema kama ulivyoagiza. Ni agizo lipi aliloagiza Mwenyezi Mungu kwake? Ni pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya binafsihi ameanza yeye mwenyewe kumtakia rehema na amani mtume wake Muhammad, wa thanna bi malaikatihi, na aliyofuatia pili kufanya kazi ya kumtakia rehema na mtume ni malaika wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ndio ile wathallatha bikum ayyuhal mu'minun. Na kundi la tatu ambalo ni wajibu kwenu kumtakia rehema na amani mtume wa Mwenyezi Mungu ni nyinyi waumini mliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata katika hutuba nyingi siku za Juma, kuna mahala katika hutuba pili huwa panasoma baada ya kusoma aya hii katika kuhamasisha watu kumtakia rehema na amani mtume katika hutuba, hufikia hatua khatibu tukamsikia nasoma faya ayuha rajuna minhu shafaa sallu alayhi wasallimu taslima, enyi ambao mlio na matarajio ya kupata maombezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu alayhi wasallimu taslima, basi fanyeni mwingi wa kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo hili halina gharama, jambo hili hata asiyokuwa Muislamu kwa kusikia Waislamu wanafanya hivyo hawezi kushindwa kusema Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. Ni vitu vyepesi ambavyo anaweza akavifanya, au akasema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim, ukadumu na maneno hayo Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Ukifanya hivyo, Mtume ndio anasema mwenye kufanya hivyo, kuntu lahu shahida, mimi nitakuwa shahidi wa mtu huyo nitakayemtolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shafi'an, na nitamwombea mtu huyo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayofaa kufanywa katika siku ya Juma ni pamoja na kuzidisha kwa wingi kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri huu ni muda wa adhana, tutoe fursa kwanza adhana itoke, alafu darsa liendelee inshallah. Na tunaendelea baada ya adhana, tumetoka kuzungumza kuhusu suala la kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Juma. Ni miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanywa siku za Juma. Jambo lingine Anasema al-iktharu min ad-du'ai yawmaha lianna bihi sa'ata istijaba man sadafaha istajaba Allahu lahu wa a'tahu iyyahu wa a'tahu ma sa'alahu iyyahu. Anasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanafaa kufanywa siku za Juma, al-iktharu min ad-du'a yawmaha, ni kukithirisha kuomba dua kwa wingi siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ya kuomba dua kwa wingi. Miongoni mwa mambo yanayofaa kufanywa siku ya Ijumaa ni kuzidisha kwa wingi kufanya dua au maombi siku ya Ijumaa. Lianna bihi sa'ata istijaba, kwani hiyo siku ya Ijumaa kuna saa moja ya kujibiwa maombi. Kuna saa moja katika masaa ya siku ya Ijumaa huwa ni saa istijaba, ni saa ya kujibiwa maombi, lakini haikutajwa ni hiyo saa moja ya Ijumaa au saa 2 ya Ijumaa au saa 3 au saa 4 au saa 5 au saa 11 jioni, haikutajwa ni saa ipi. Ndio maana Mtume akasema tuzidishe kufanya maombi sana siku ya Ijumaa, kwa sababu ndani ya masaa ya siku ya Ijumaa kuna saa ambayo Mwenyezi Mungu amepanga ni saa maalum ya kujibu watu maombi yao. Sasa man sadafaha istajaba Allahu lahu wa atahu ma sa'ala, basi mwenye kuiswadifu saa hiyo, mwenye kufanikiwa katika saa hiyo akaipata na akawa yupo katika maombi, basi Mwenyezi Mungu humjibu maombi hayo kwa namna alivyoomba. Ndiyo maana mwanzoni mwa darasa zetu tulijifunza umuhimu wa kuwahi mapema sana siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna faida nyingi tunazikosa kwa mambo ambayo hayaishi. Dunia ipo, haiishi, ina muda wake. Tutaondoka wote, tutakwisha wote, dunia itakuwa ya mwisho kutanguliwa. Kwa hiyo wewe ikiwa kama unashindwa kufika mapema, unashindwa kuienzi na kuiheshimu siku ya Ijumaa ili ufanikiwe kupata matukufu kama haya kwa sababu ya shughuli zako, basi ujue shughuli zina mwisho, lakini mahitaji yako Mwenyezi Mungu bado yapo, hayana mwisho. Hata ukifa bado utamhitajia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye kufanikiwa kuipata saa hiyo ikamkuta yupo katika maombi, kanyanyua mikono yake anamuomba dua Mwenyezi Mungu, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu atamjibu maombi yake kwa namna alivyoomba. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, inna fi yaumil jum'ati la sa'atan, hakika si jinginelo katika siku ya Ijumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslim, hatoyafiki mja yoyote Muislamu hiyo saa, yasalu Allahu azza wa jalla fiha, akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu katika saa hiyo, khairan, ikiwa kama maombi yake yatakuwa ni maombi ya kheri, basi illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kwa kumjibu maombi yake peke yake kwa namna alivyoomba. Kwa hiyo na hili pia tunajifunza watukufu wa Islamu, tuone umuhimu wa kujishughulisha na siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa, Ijumaa itushughulishe, lakini nje ya Ijumaa mambo yako yakushughulishe, lakini Ijumaa ikushughulishe. Ujitahidi kufanya yote ambayo tumeyazungumza kwenye darasa zetu yanayofaa na yasiyofaa kufanywa katika siku ya Ijumaa. Na hili suala lina ikhtilafu, ni saa ipi? Wapo wanaosema saa inayokusudiwa hapa ya kujibiwa maombi ni pale khatibu anapokuwa amekaa kati ya hutuba mbili, akisema pale wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Anasoma aya. Baada ya hapo anasoma barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Pale si wanakaa na watu wananyanyua nini mikono. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba saa yenyewe ndio hiyo, wanasema kwamba hiyo saa ya kujibiwa maombi ndio hiyo, ndio maana tunanyanyua mikono tunaomba dua. Na wengine wanasema hapana, hiyo sio saa ya maombi, ila saa ya maombi ni ile ya baada nini ya salati al-asri, yani baada ya swala la asri siku ya Ijumaa kuendelea mpaka nini magharibi, ndio muda wa nini inapatikana pale ile saa nini ya maombi. Sasa vyovyote itakavyokuwa, madhali ni jambo ambalo halifahamiki kwa uhakika kwamba ni saa ipi, ili watu wasijenge mazoea ya kuzoea kwamba ndio muda huo, basi elewa kwa mujibu wa maelekezo haya na kwa mujibu wa maelezo ya Mtume. Kasema kwa Mtume, lakini hakusema ni saa ngapi. Amesema kwamba inna fi yaumi ljumati la sa'atan, hakika siku ya Ijumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslimun, hatoafiki mja Muislamu saa hiyo, yasalu Allah azza wa jalla fiha khairan, akimuomba Mwenyezi Mungu mtukufu katika saa hiyo mambo ya kheri, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa peke yake yale aliyomuomba. Kwa hiyo kama mimi nikiomba swala la maisha, kuboreka katika maisha, na wewe una mambo yako, kila mmoja Mungu atamjibu kwa namna atakavyomuomba. Huyu ni Mwenyezi Mungu. Ikiwa kama ndio mimi nakusudia ningekuwa mimi ndio mtu mwenye kushughulika na kukidhi haja za watu hapa, kila mmoja ni mambo yake, na wajukuu wangu wanasoma hawana uniform, sina ada, si kila mmoja hapa na mambo yake. Au mtu mmoja unafanya huwezi. Lakini Mwenyezi Mungu dunia nzima, siku ya Ijumaa leo hii watu wamekaa wanamwomba Mwenyezi Mungu. Mbali na Ijumaa, Mwenyezi Mungu uwezo wake, binadamu, majini, wanyama, wadudu, mimea, vyote vipo chini ya kontrol yake, na yeye Mwenyezi Mungu afanya nini? Anawajali kwa mambo yao. Sasa kwa sisi Waislamu kukithirisha maombi siku ya Ijumaa, kutokana na yale tunasema kwamba siku ya Ijumaa ni siku tukufu kuliko siku zote, basi ubora wake na mabora yake na matukufu yake ni pamoja na kufanya haya ambayo tunaelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanayofaa kufanywa ndani ya siku ya Ijumaa ni pamoja na kuzidisha kufanya dua au maombi kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondoshea matatizo tuliyonayo. Lakini pia Kutokana na umuhimu wa hii siku ya Ijumaa, ni vizuri tuguse mambo matano kwa ufupi sana ya watu ambao inawajibikia swala ya Ijumaa kiasi ambacho wakiikosa wana madhambi makubwa. Kuna watu ambao kwao ni wajibu waswali swala ya Ijumaa na kuna watu wengine ambao sio wajibu kuswali swala ya Ijumaa kutokana na misingi ya nyudhuru zilizopambanuliwa na sheria. Jambo la kwanza, adhukuria. Sharti la kwanza la mtu kuwajibikiwa na swala ya Ijumaa awe ni mwanaume mwenye akili timamu aliyebale kwa kufikisha umri wa kutekeleza mambo yaliyowajibishwa na sheria. Huyu hana jinsi, ni wajibu kwake, lazima kwa nini aswali jamaa ya swala ya Ijumaa. Jamaa ya vipindi vingine vya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, subhi na kadhalika, kwa mujibu wa sheria hiyo inaitwa ni fardhu kifaya. Jamaa ya vipindi vingine ni fardhu kifaya, kwamba hawa wanaweza wakaswali jamaa msikitini, mwingine akawa dharura akaswali wapi? Nyumbani. Mwingine alikuwa shambani akatandika mahala chini ya mti akaswali, mwingine kwenye usafiri akaswali kwenye usafiri. Hiyo ni fardhu kifaya. Lakini aljumaa ni fardhu aini. Jamaa ya siku ya Ijumaa ni fardhi ya lazima kwa kila Muislamu mwenye sifa ya kuswali ibada hii katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo fala tajibu ala mar'ati, swala ya Ijumaa kwa mwanamke imekuwa kwake si wajibu sana, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanamke hana hali ya jumla. Kuna kipindi anaweza akawa hivi na kipindi cha akawa hivi. Kwa hiyo katika muda ambao yuko sawasawa, anaweza akaja kufanya nini, akashiriki Ijumaa, lakini si kwa uwajibu. Sijui mmeelewa vizuri? Mmeelewa vizuri? Aliye na uwajibu usiokuwa na dosari yoyote ni nani? Ni mwanaume. Lazima ajue kuswali Ijumaa. Ile jamaa ya Ijumaa kwake ni nini? Ni fardhu aini. Mwenye kuacha kuswali jamaa ya siku ya Ijumaa anapata madhambi makubwa sana. Na mtu wa pili, alhurriyatu, mwanaume huyu awe ni huru. Fala tajibu ala mamlukin, swala ya Ijumaa haina uwajibu kwa mtu mamluki. Mamluki ni wale nani? Watumwa, sawa. Wale hawana uwajibu wa nini? Wa Ijumaa, pamoja na kwamba ni Waislamu, lakini sifa ya Ijumaa wao hawana. Lakini albulughu, wawe wamefikia umri wa baligh. Baligh ni umri wa mtu kutekeleza mambo yaliyowajibishwa na sheria. Ndio maana nini? Ndio maana ya baligh, mtu kufikisha umri wa kutekeleza mambo yaliyowajibishwa na sheria. Fala tajibu ala sabiyin, na wala si wajibu kwa mtoto mdogo yule ambaye hajafikisha umri wa kutekeleza mambo yaliyowajibishwa na sheria. Lakini jambo la nne, asihatu, mwenye kuswali Ijumaa huyu mwanamume aliye huru aliyefikisha umri wa kutekeleza mambo yaliyowajibishwa na sheria, asihatu, sharti la nne, awe ni mtu mwenye afya. Fala tajibu ala maridhin, swala Ijumaa si wajibu kwa mgonjwa, la yaqdiru ala hudhuriha, asiyokuwa na uwezo wa kuhudhuria siku hiyo ya Ijumaa, lima bihi min maradhihi, kutokana na yale alionayo katika maradhi yake. Kuna mtu mwingine ni mgonjwa, hana uwezo wa kutembea mpaka ashikwe. Kuna mtu mwingine ni mgonjwa anaharisha. Kuna mtu mwingine ni mgonjwa miguu hawezi kutembea. Kuna mambo chungu mzima yanayozungumzwa.
Kwa hiyo sifa ya sharti la uwajibu kwa mtu kuja kuswali Ijumaa ni pamoja na mtu awe na siha, awe na nguvu, awe na afya. Jambo la tano na la mwisho kwa siku ya leo, al-iqamatu, ni wajibu kuswali swala ya Ijumaa kwa jamaa ambayo ni fardhu aini kwa mtu mukimu, mkazi wa nini? Wa mji, mkazi wa eneo linaloswaliwa swala ya Ijumaa, mkazi wa maeneo yanaposwaliwa swala ya Ijumaa, kwako ni sifa ya kufanya wewe uje uswali jamaa nini? Ya Ijumaa. Fala tajibu ala musafiri, swala ya Ijumaa haimwajibikii msafiri. Sawa, kwa msafiri hawajibikii na swala ya Ijumaa. Wadhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslim, kwamba Ijumaa, kuswali swala ya Ijumaa siku ya Ijumaa ni haki iliyo wajibu juu ya kila Muislamu, fi jamaatin, iswaliwe kwa nini? Kwa jamaa. Illa arba'atun, isipokuwa watu wangapi? Wanne. Wa kwanza abdun mamluk, ni mtumwa, au imraatun, au mwanamke, au sabiyun, au mtoto mdogo, au maridun, au mgonjwa. Hawa watu wanne kwa udhuru wa kisheria uliotajwa na sheria, kwao Ijumaa sio wajibu. Na hukumu hii, hadha wa kullu man hadaraha mimman la tajibu alayhi, hukumu hii ya kuwavua watu hawa pia inamshika yule ambaye amehudhuria swala ya Ijumaa miongoni mwa watu ambao kwao si wajibu kwao kuswali Ijumaa. Wasallaha ma imami, na akawa amekuja kuswali msikitini pamoja na imamu, basi pamoja na kwamba hawana wajibu huo katika hili, alzaatuhu, basi swala hiyo itafanya nini? Itawasuhikia. Wasaqata anhu wajibu, na ule wajibu kwao unakuwa umeporomoka. Fala yusalli adhuhra baadaha abada, mtu huyo hawezi kuruhusiwa kuswali swala ya dhuhuri baada. Kuna wale ambao wanatakiwa waswali baada nyuma waswali adhuhuri. Hili jambo litakuwa na kipindi chake maalum. Kuna watu ambao unaweza kuja msikitini umekuta tayari jamaa imekwenda, unakuta imamu yupo rakaa ya mwisho kwenye tahiyatu, utanuia kufuata jamaa, lakini akitoa salamu imamu unaswali nini? Unaswali ya dhuhuri. Sasa hili naomba kwa leo tuishie hapa, kwa tunaendelea na kipindi hichi, haya mambo yataendelea. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tusubirie, muda umefika sasa wa khatibu kupanda. Nichukue fursa hii kabla ya khatibu hajapanda, kwa mtu yoyote atakayekuwa na jambo lolote juu ya haya tuliyojifunza leo, basi inshallah tutoe fursa ya maswali mawili, maana bado kama dakika 5 tufikie saa 7 kamili, na wakati wote khatibu atapanda. Naomba kama kuna mtu atakuwa na swali basi aulize ili tuweze kujibu katika yale ambayo yatawezekana kwa haraka kujibiwa katika muda huu. Huu muda